Mungu, tembea na watoto wako, nahitaji ushuhuda kutoka kwao katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, unafanya, hakuna kama wewe. Amen. Mungu anafanya makubwa kupitia watumishi wake, na inatoka kwenye andiko Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka ule wa 37. Amen. Tunamuona Elisha alivyofanya makubwa. Kwa nini tunasema Mungu anafanya makubwa kupitia watumishi wake? Tumemuona kwa Elisha, Mungu alifanya makubwa kupitia watumishi wake mbalimbali. Lakini siku ya leo tumemchagua Elisha, na mtumishi wa Mungu alikuwa amepewa na kazi na Mungu aende katika mji fulani, aende katika sehemu fulani, aende katika mtaa fulani, aende akafanye mkutano wake wa uinjilisti sehemu. Sasa anapita pale anaomba maji, wewe unamkatalia maji huyu, hawa wale wanaofukafuka barabarani wale. Kwa hiyo tukamuona kwamba alimkaribisha, alimkarimu. Sasa alipomkarimu, wakati anaondoka, yule mtumishi akaona kwamba hapana, hii nyumba lazima niachilie baraka. Tunaona katika kuwakarimu watu, unaona katika kuwakaribisha watu. Tulimuona kwa mzee wetu Ibrahim, wageni walipokuja pale kwake aliwakaribisha vizuri, hata alipoondoka pale waliachilia baraka. Waliachilia baraka, walimwambia mwakani majira kama haya mkeo Sara atapata mtoto. Na Sara aliposikia akaanza kucheka, yaani alijidharau mwenyewe. Haleluya, Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa utaangalia kwa huyu naye hivyo hivyo. Akaulizwa yule mwanamke, tukusaidie, unahitaji kitu gani tukupatie? Tukupe, tukubariki kitu gani? Tukupe nini? Akasema, mimi sina shida yoyote, mimi niko safi kabisa. Maanake akajiona kama nyumba anayo, kama mashamba anayo, kama sijui majembe anayo, kama sijui nini anacho. Alishasahau kama hana mtoto, hakutaja. Unajua wakati mwingine unaweza ukajiona kwamba wewe na wewe unajiona kama ni wale ambao waliokuwa na watoto, na wewe unajichanganya huko huko kama uko na watoto, kwa sababu Mungu ameshakufutaga machozi haya. Miaka na miaka amekufuta, basi unajiona wewe ni kawaida kama wale wengine ambao hawana watoto, na wewe uko sawa na wale. Lakini kumbe malaika amepita nyumbani kwako, sasa anataka kukupatia, umeshasahau. Na pengine hata kama hujasahau unasema yani yale yale tu, hata kama nikisema kwamba mimi nataka mtoto sitaweza, au mi pengine hata kunipa sitapata, hapa ngoja nijinyamazie tu kimya. Mungu wetu anafanya mambo makubwa sana kupitia watumishi wake. Tuliona hapa jana, niliwafundisha habari za Musa kuwavusha wana Israeli kuvuka katika mto ule ya Shamu. Hatukuambiwa kama Mungu ndo alishuka mbinguni akaja akashika fimbo akaja kuipiga ile bahari. Tuliambiwa kwamba Musa aliulizwa una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Akasema haya basi ilaze kwenye maji hapo. Maji yakagawika, watu wakapita. Kwa hiyo Mungu anafanya mambo makubwa kupitia watumishi wake. Hata siku ya leo Mungu ameachilia neno hili ndani mwangu mimi ili niongee na wewe unayenisikiliza muda huu. Kuna kitu ambacho hakijakaa sawa katika maisha yako. Ndio maana Mungu akanipa. Ndio maana Mungu akanikalisha chini. Akasema, Mary, utalisoma ili andiko, utaenda kuwafundisha wanangu na kwa watoto fulani na fulani na fulani kwa majina yao, na wewe ukiwemo. Tayari jina lako limeshaandikwa mbinguni, ya kwamba utasikiliza hili neno, la kwamba utaondokewa na hicho kitu ambacho kinachokutatiza. Haijalishi kimekufa leo, kitafufuka, kama vile Mshunami alivyopata mtoto kwa sababu kizazi kilikufa. Amen. Akasema mimi sina, akasema sihitaji kitu chochote. Lakini yule kijakazi akasema, huyu ana shida, hii nyumba haina mtoto. Akamwambia mwakani muda kama huu utapata mtoto. Kwa hiyo tukaona moja kwa moja ya kwamba Ulipofika muda kama ule ambao aliosema Elisha alipata mtoto, Mungu alimbariki tumbo na akapata mtoto. Yule mtumishi alikuwa anaendelea kupita tu pale. Kwa maana kwamba kitu Mungu akiachilia kitu kwa mtumishi wake, mtumishi wake akikisema kinakuwa. Amini manabii, amini wainjilisti, amini walimu, amini wachungaji, amini mitume. Sawa, utakuwa na moyo mgumu ukasema labda manabii wa siku hizi sijui nini. Sio wote, sio wote, mimi nakukatalia, kwa sababu hii kitu tayari ipo. Isome kupitia Waefeso 4 mstari ule wa 11, utasikia habari za watumishi wa Mungu. Mungu anaachilia nguvu. Ndio maana anasema kwamba kuna wachungaji, kuna manabii, kuna mitume, kuna walimu, kuna wainjilisti. Wote wanajenga mwili wa Kristo. Kwa maana Kristo anakaa ndani mwao, na hawezi akasimama peke yake akasema kitu. Hawezi. Iwe ni mchungaji, iwe ni mtume, aposto, iwe ni mwalimu, iwe ni mwinjilisti, iwe ni nabii. Kwa sababu Mungu tayari ameshamchagua na yuko ndani mwake, alimpenda. Ukiisoma ile Yohana, alitupenda kwanza na sisi tukampenda, alituchagua na sisi tukaamua kuifanya kazi yake. Haleluya. Kwa hiyo ameachilia nguvu yake kwa watumishi akina Elisha ili awaokoe watu. Akaenda kumuokoa yule mama, akaenda kumbariki, akambariki tumbo lake, akapata mtoto. Bahati mbaya yule mtoto akafa. Alivyokufa yule mama akasema aisee, haiwezekani. Akamrudia yule yule aliyompa, na Mungu hakutaka kumwaibisha, na Mungu alifanya makusudi ili Mungu atukuzwe. Pale Elisha akaenda akamfufua yule mtoto, alimfufua na akampatia yule mama. Mungu anashughulikia mahitaji yetu hata kama ni magumu. Mahitaji yako hata kama ni magumu, wewe unayaona mahitaji yako ni magumu, hayawezekani kabisa, lakini Mungu anayashughulikia. Kama Elisha alienda kumfufua yule mtoto, sembuse mahitaji yako wewe ambayo hapo unayo, ambayo hapo kila siku unalia nayo, Mungu anaenda kuyashughulikia siku ya leo. Mungu anaenda kuyaondoa siku ya leo. Mungu anaenda kuyafufua siku ya leo. Hebu sema amina. Imani yetu inaweza kutusaidia kupata baraka kutoka kwa Mungu. Tukishakuwa na imani, Mungu atatusaidia, atatupatia baraka kutoka kwake. Yule mama Mshunami asingekuwa na imani, asingeweza mtoto wake kumpata, asingempata mtoto wake. Mimi hapa niko katika introduction, katika utangulizi. Tutaenda kulisoma lile somo kuanzia ile 8 mpaka kuendelea. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 unashuka nao chini. Utaona mambo yote nayo yasema hapa ni yapo pale. Utaona mwanamke wa Kishunami jinsi alivyosimama na Bwana, jinsi alivyompenda Mungu, jinsi alivyoona mtoto wake alipokufa akasema no, haiwezekani. Huku akiomba, anasema, unafikiri pale alikuwa anakwenda tu hivi hivi? Alikuwa anaomba. Amepanda kwenye ile farasi, anakimbia, anaenda. Hata kama alipoambiwa kwamba aende yule Gehazi, lakini akasema no, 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 ninakutaka wewe, nataka wewe. Alikuwa na imani na yule Elisha. Ulinipatia mtoto na leo unaenda kumfufua. Unajua ile imani tu peke yake ndio iliyomfufua mtoto. Ile imani peke yake ndio iliyomfufua. Sawa sawa na wewe leo hauna kazi, lakini unasema mimi leo ninakwenda kumsikiliza leo Pastor Mary kwenye YouTube. Naingia kwenye YouTube H.E. Dr. Dr. Unaandika pale Nabii Mary Anthony Komba, unamkuta huyu hapa na unakuta mafundisho pale. Sikiliza, yatakujenga taratibu.
Ninapokuambia omba, wewe omba taratibu, kama ndo kwanza unajifunza au kama kila kitu kinakuja kwa mpango wake, hata kama unajua kuomba, kwa sababu wote ni wanafunzi na tunajifunza. Kwa hiyo tunapojifunza, wewe siku hiyo umeshapewa neno. Kama umepewa neno kuwapatia watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, wapatie. Haleluya, wapatie ili wao na wenyewe waishi nalo. Mungu anaweza kufanya miujiza katika maisha yako. Hicho kitu ambacho kilichokuwa kigumu katika maisha yako, wala sio kigumu hicho. Sio kigumu. Mungu atakufanyia bonge la muujiza mpaka masikio watu watawawasha. Kwa hiyo sasa, hebu mshukuru Bwana, umwambie Mungu nakushukuru kwa hili ambalo umenipatia, lakini mimi najua unaweza. Kama ulimfanyia yule Mshunami hivi, basi na mimi utaweza. Unasimamia katika ile Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 37. Ni nini Bwana? Chukua muda wako, ongea na Bwana. Chukua muda wako, ongea na Mungu. Chukua muda wako, ongea na Yesu. Mengine yote yanapita. Mwambie, mkabidhi adha yako. Mwambie, bila wewe mimi siwezi. Umeshaniahidi utanishika mkono, umeniambia nisiogope, umeniambia nisiwe na hofu, umeniambia nikufuate wewe. Unaongea naye kama unavyoongea na mimi, kama unavyoongea na mama yako hapo nyumbani. Mama yako si rafiki yako, baba yako si rafiki yako, basi unaongea naye kama unavyoongea na mama, unaongea naye kama unavyoongea na baba, unaongea naye kama unavyoongea na dada yako na mdogo wako na rafiki yako. Unaingia unamwambia tena. Wakati mwingine unashindwa pengine kuongea, manake unachukua daftari yako na karatasi yako, unaorodhesha maneno yako, unaandika, mimi unajua nina shida hii, si unajua nina shida hii, unaandika tu, unaandika tu, nina shida hii mimi, nina shida hii mimi, nina shida hii mimi, nina shida hii, naomba unisaidie, naomba. Na anakusikia, usifikirie uko peke yake, na wala sio chizi. Kumpenda Bwana na kukaa na Mungu unakuwa kama vile crazy. Unakuwa kama chizi, unakuwa kama umefyatuka akili vile. Utaiona faida mwanangu, utaiona faida mtu wa Mungu, utaiona faida mtumishi wa Mungu. Haleluya! Kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani mwako, Yesu mwenyewe yuko ndani mwako, na Mungu mwenyewe yuko ndani mwako. Kwa hiyo hivyo vitu vyote, kwa sababu agano hilo alishalisema yeye mwenyewe, kwa sababu alishakupenda kwanza. Yaani wewe hapo kwanza anza kusema tu kwamba Mungu alinipenda kwanza. Kama Mungu yani nisemeje? Yani Mungu alinipenda kwanza. Alinipenda kwanza. Tuwe tukasome tumuone kuhusu Petro, ambapo utaenda kusoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 16 mpaka 40. Paulo na Sila walifunguliwa jela kwa maombi na tetemeko la ardhi. Yaani yale maombi tu. Mimi nakumbuka kuna kipindi tulikuwa na mama yetu kabla hajafariki, tulikuwa familia, tulikuwa kwa dada yangu, tumekaa pale tukawa tunaomba, mama yetu atembei, anakaa katika wheelchair, tunamwendesha kwenye wheelchair. Tuliomba siku hiyo, tukaomba, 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 tukaomba usiku ule, tunaomba, tunaimba, tunaomba, tunaimba. Na mama yangu alikuwa anaupenda sana mwimbo wa Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, mpendane. Kwa hiyo tukaimba, mama mpaka akasimama. Alikuwa tembei, alikuwa tembei, alikuwa asimami, akasimama. Kwa hiyo hapa tunaona Paulo na Sila walifunguliwa jela kwa maombi na tetemeko la ardhi. Waliomba mpaka ardhi lilitetemeka. Sasa linapotetemeka, mlango si umefungwa na kufuli, kwa hiyo lazima litaachia.
Kwa hiyo sasa linaonyesha kwamba lile andiko linaonyesha ya kwamba Paulo na Sila walimtegemea Mungu tu. Kwa maana Paulo na Sila walikuwa watumishi wa Mungu, walishikwa wakaenda kufungwa, wakapelekwa gerezani kwa sababu ya kulitangaza neno la Mungu.